Zoezi hili ni muhimu sana kwa mustakabali wa maisha ya mama zetu, mabinti zetu, wadada zetu, kuhakikisha tunaweza kuwasaidia na kuwatoa katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa wa fistula ama katika kuona tunawauguza kwa muda mrefu sana. Lakini pamoja na kwamba mimi ni mwanasiasa, moyo wangu umejaa kuwahudumia wanawake wa mkoa wa Mbeya. Heshima kubwa, heshima kubwa mlionipa niweze kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanawake wote wa mkoa wa Mbeya, na hatimaye kupata imani kubwa ya Mheshimiwa Rais kuweza kuhudumu ndani ya Wizara ya Maji kama naibu waziri. Hizi ni baraka zilizotokana na wakina mama wa mkoa wa Mbeya. Kwa kutambua hilo, ni muda wa kuona sasa tunaweza tukaisaidia serikali inayoongozwa na Mama Samia. Ana moyo wa kipekee ukimwangalia. Kwa hiyo sisi tuliopata nafasi tunaguswa kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais katika sekta zote. Kwa siku ya leo ni sekta ya afya. Tuna fursa ya wakina mama 60 katika kambi hii. Kwa hiyo naomba niwasihi sana wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kuhudumiwa, kutibiwa, kutibu, kusikia swala hili likiendelea hapa, tukawe mabalozi na tuhakikishe wakina mama wengi wajitokeze, ikiwezekana wazidi ofa tuliopewa, tuwape changamoto madaktari wetu bingwa waweze kuona mkoa wa Mbeya tuko tayari kutibiwa ili tuweze kufanya shughuli zetu za kiuchumi.